Hivyo vile alikuwa ameleta huyu mgonjwa hapa, nikaanza tu kufanya maombi. Mungu anionyesha hivi kitu ni urogi, hiyo sio ya binadamu.
Tambiko lafanywa la kumtopoa jamaa aliyehusishwa na kisa cha wizi Kariobangi Kusini. Licha ya kukabiliwa na ulemavu wa upofu, Herman Ochola ajikakamua kuhakikisha kuwa tonge linaelekea kinywani. Wagombea zaidi wajitokeza kuwania kiti cha katibu mkuu wa ODM katika uchaguzi wa chama.
Kumbuka kwamba ni mizunguko minne na kutoka.
Michezoni, Helen Obiri na Leonard Oletiptip watoa ubingwa wa mbio za majeshi.
Unatazama KTN Leo na Mwanaisha Chidzuga.
Maji, natumai usalama wa salimini pote ulipo. Tunaanza taarifa zetu na taarifa ya kutatanisha ambapo imani na dini huambatana na maisha ya binadamu pakubwa. Hata hivyo, kunao wasioamini kuwepo kwa nguvu za giza, huku wengine wakizitilia maanani kiasi cha kuhusisha uhalifu na urogi. Hii leo basi katika mtaa wa Kariobangi wenyeji walijionea vioja na viroja baada ya kijana mmoja dereva bodaboda kudaiwa kuwa alirogwa na mwajiri wake kutokana na wizi wa pikipiki yake. Kama wadaivyo wenyeji. Lofty Matambo amefuatilia kisa hicho.
Hujachukua? Hujachukua? Kubali umechukua hata kama imeenda tukuchangie.
Ni katika harakati za gangaganga eneo la Kariobangi hapa jijini Nairobi. Inasemekana kwamba kijana huyu alipigwa na wakora mnamo Disemba 27 mwaka jana, akadungwa kisu jichoni na kisha kupokonywa pikipiki ya mwajiri wake.
Ni mama mzazi. Wacha mama mzazi aongee.
Kisha baadaye masaibu yakamkumba.
Mtu behave hivi ni mtu amerogwa.
Kama ni kumfungua mfungue, then kama ni kuchangiwa kitu achangiwe, tujue venye atafanya. Lakini sasa kuweka mtu hivi ni kusaidia nini?
Unashuku nani amemroga kijana?
Si mwenye pikipiki.
Na hali ilipomzidi Joseph, mamake akachukua hatua.
Nikaongea na yeye kama mama mwenzangu. Ni ile yenye huyu mama aliniambia ati yeye huyu mtoto alimkosea sana na pikipiki yake ilikuwa mpya na haja yake yeye anataka nini? Anataka pikipiki.
Maafisa wa usalama hawakuweza kuuzuia umati huu uliotaka kujua ukweli halisi. Na hatimaye mtuhumiwa huyu anayedaiwa kumfanyia urogi Joseph alifikishwa mbele ya kituo cha polisi.
Mimi sijamroga, hata sijui urogi ni nini.
Na maji yalipozidi unga na hali kuwa si hali tena, wakaamua kutafuta afua mbadala. Kilomita chache kutoka kituo cha polisi tulifika kwa nabii mtoa mapepo katika eneo la Ngomongo, Kariobangi South. Nabii Jalei anajulikana zaidi kwa shughuli hizi. Naye nabii hakuchelea kuifanya kazi yake. Vioja vikazidi pale nabii huyu alipoamua kutumia moto ili kutoa kilichodaiwa kuwa ndani ya Joseph. Na baada ya kimya hiki akadai vitu hivi vilikuwa mwilini mwa Joseph.
Lakini niliona kitu kama mwanaume ambayo ni kama wamekosana yeye.
Hapa tukagundua kwamba ujumbe wa nabii uligongana na wakazi waliomshutumu Mama Charit mwenye pikipiki, huku nabii akidai kuonyeshwa mwanaume na malaika wake. Nje mchango ulikuwa ukiendelea ili kugharamia ada ya maombi, huku jamii ya wanabodaboda ikisimama kidete na mfuasi wao Joseph. Linalotia chumvi kwenye kidonda cha wazazi wa kijana huyu ni jinsi alivyofanyiwa uhalifu tena baadaye kufanyiwa mazingombwe kama wanavyodai. Hata hivyo, kilio zaidi cha wanakijiji hapa ni usalama uimarishwe ili visa kama hivi visitokee tena. Lofty Matambo, KTN Leo.
Na wanasema ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini. Lofty Matambo na taarifa hiyo, asante sana. Tukielekea kule sehemu za Kisumu, wazazi na walimu wa shule ya msingi ya Kibos mjini Kisumu wamefanya maandamano baada ya wanafunzi waliohitimu darasa la 8 mwaka jana kukosa nafasi katika shule za upili baada ya zoezi la kuchagua wanafunzi kufanyika. Wazazi wanasema walikosa barua za mwito kwa watoto wao katika shule za upili. Yadaiwa shule hiyo ilikosa kuorodheshwa miongoni mwa shule hizo.
Wazazi na walimu wa shule ya msingi ya Kibos walisubiri barua za kuwaita wanafunzi kuenda kidato cha kwanza bila mafanikio. Hapo ndipo wakaamua kuandamana hadi afisi ya elimu kutaka majibu, yani kwa nini watoto wao hawakupata nafasi hizo za kujiunga na shule za kitaifa ambazo zoezi lake la kuwaita wanafunzi lilifanyika mapema wiki hii.
Alijaribu sana, tulikuwa tunafikiria anaenda national schools. Sasa hii tunaambiwa hakuna kodi ya shule ili mtoto kuwe selected ajoin national school. Tulikuwa tunawonder ni kwa nini hii inatokea, na kila mwaka hii shule inafanya vizuri.
Alliance High School being the first choice, Maseno High School and Kamusinga High School. Lakini kufikia wakati huu hatujapata barua.
Sasa wazazi na walimu wanahofu kuwa huenda watahiniwa 14 waliohitimu kwenye shule za kitaifa wakakosa nafasi hizo kabisa. Shule hiyo iliyokuwa na watahiniwa 96 iliibuka ya 4 katika wilaya ya Kisumu ikiwa na alama 299. Hata hivyo, kulingana na afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Mitihani ya Kitaifa Paul Wasanga, italazimu wanafunzi hao kusubiri awamu ya pili ya uteuzi itakayofanyika tarehe 19 mwezi ujao.
I was given this trophy by the governor, but it seems pointless since I have no school that I am going to.
Zoezi la kuwaita wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule za kaunti nalo litafanyika tarehe 21 mwezi huu. Wazazi hawa wanahofia watoto wao huenda wakachelewa kujiunga na kidato cha kwanza. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Mtazamaji, wengi wetu kila uchao hutafuta vijisababu vya hapa na pale kuhakikisha kwamba tuafikii majukumu yetu au kushindwa kushughulikia jamii zetu kwa kisingizio kwamba pengine tuko na tabu ama tuna ulemavu wa hapa na pale. Lakini kwa Haman Ochola kutoka kule sehemu za Bungoma, amejitolea ingawa ana upofu, yeye huamka kila asubuhi akafanya kazi ya kufyeka. Kumbuka ni kipofu, haoni, na vile vile kufulia watu ili mradi tu aweze kupata tonge la kila siku. Wanyonyi Robert na taarifa hiyo.
Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Taswira iliyodhihirika kwa Haman Ochola anayeishi na upofu katika kijiji cha Sinoko, Bungoma. Wengi wangedhani kuwa kutokana na ulemavu huu basi angesalia kuwa omba omba kama wanavyofanya baadhi ya wanaoishi na ulemavu huu. Lakini kwa Ochola, kwake nyakati hizi za asubuhi ni fursa bora ya yeye kujikakamua na kutoka kwenda kujitafutia riziki. Kupitia kazi hii ya kufyeka na vilevile kufua nguo za wanakijiji, ili mradi tu apate fungu la kujikimu maisha yake na familia yake.
Kazi ya kufyeka mimi nimeweza kuizoea tangu niwe shuleni tulipokuwa tunafanya mazoezi, na nikaona nilipofika nyumbani nikaona nijaribu kufanya hiyo kazi na nikajizoesha.
Kufyeka na kufua, yeye anaweza fanya kila kazi, hata kupika yeye anaweza.
Kabla ya kuingilia kazi hii, Haman alikuwa akifanya kazi ya serikali kama mhudumu wa simu katika hospitali ya wilaya ya Bungoma, kazi aliyofutwa baada ya muda na kufanya maisha yake kuwa magumu hata zaidi.
Nilikuwa nafanya tu kama volunteer kwa miaka 16, na kwa hiyo miaka 16 niliweza kulipa casual kwa miaka 5, lakini hizi miaka zingine 11 nilikuwa nafanya tu bila kulipwa hata ndro.
Kwa Haman, ulemavu huu licha ya kuja na changamoto zake, kwake si kikwazo, kwani umempa matumaini ya kuendelea na maisha yake, wito anaotoa kwa wale wanaoishi na ulemavu kama yeye. Kabla ya kuachana na Haman, tulifunga safari hadi katika hospitali ya Bungoma kutathmini iwapo Haman angepata ajira yake ya awali ya kuhudumu katika hospitali hiyo kabla ya kufurushwa kwake.
If he was working well, he had no problems. I think it would be good, let him come and explain, and we shall see what is the best way to help this man.
Kwa sasa Herman Ochola amesalia na matumaini makuu, matumaini ya kuwa ipo siku, siku njema itamfikia na kujinasua katika hali hii ya uchochole.
Hii ni Kings Concordia Self Study Bible. New International Version.
Ni hali ngumu na ya kusikitisha ya maisha ambayo imemkumba Herman Ochola na familia yake. Na tangu mwaka 2005 wakati alipoachishwa kazi ya serikali na kulazimishwa kuhama nyumba ambayo alikuwa anaishi, yeye na familia yake wamelazimika kujipata kwa hali hii ya maisha ambayo wako sasa. Na miaka 9 tangu wakati huo bado anangoja haki kutendeka. Je, serikali itamsaidia? Nikiripotia KTN leo kutoka kijiji cha Sinoko katika kaunti ya Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.
Muungano wa wafanyikazi humu nchini KOTU sasa unadai kuwa kuna njama ya kutaka kuondoa uwakilishi wa KOTU katika bodi kuu ya hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni maarufu NSSF. Kulingana na katibu wa muungano huo Francis Atwoli, amesema kuwa wizara ya leba ilifanya uteuzi wa wanachama watatu wa bodi ya NSSF bila kuzingatia jina la uwakilishi lililotolewa na KOTU. Pia amemlaumu Waziri Kambi kwa kuitisha mkutano wa bodi uliopangiwa kufanywa tarehe 23 ya mwezi huu, lengo kuu akidai ni kuazimia juhudi ama kuzima juhudi za koti za kutetea pesa za wafanyikazi. Kwa sasa KOTU imefika mahakamani kuzuia kufanyika kwa mkutano huo.
Hii haitaniuza, mtu ataniuza. Rosari takatifu ya Kikatoliki haitaniuza. Wewe utaniuza, mtu mwingine ataniuza. Na mimi nawaombea nchi hii na naombea hao ambao ni wezi na wale naojua naita majina yao kila asubuhi. Mungu hata niwacha peke yake.
Na mtazamaji, napumzika kidogo, lakini kwa muda usio mrefu narudi katika sehemu yetu ya tatu ya KTN Leo Weekend. Niko naye Dan Mugera, mshauri wetu, atuambia jinsi ya kukabiliana ama kuwa na malengo muhimu mwaka huu 2003. Lakini kwanza, samahani, 2014. Lakini kwanza tupate kiagizo. Karibu katika studio zetu moja kwa moja.
Asante sana.
Mwaka 2014, kama ilivyo desturi, wengi weka malengo.
Mhm. Aha.
Kila mtu ameandika, lakini ni idadi ndogo sana huyatimiza malengo yale. Tupe siri kwanza kuhakikisha kwamba malengo yale yanatimia.
Mhm. Unajua, mwana filosofia Mjerumani Albert Einstein alisema uendazimu ni kufanya jambo lile lile katika hali ile ile ukitarajia matokeo tofauti.
Naam. Naam.
Na wengi wa watu huweka malengo, walakini hawaweki mikakati ya kutimiza yale malengo.
Aha. Naam.
Tabia ni zile zile, mawazo yao bado ni yale yale, lakini wanatarajia kwamba wataweza kufika upeo wa juu sana, na ndipo hapo wanaposhindwa.
Naam. Aha.
Sasa unapopanga malengo yako, lazima kwanza upange malengo ambayo yanakutia motisha.
Naam. Aha.
Ukipanga malengo ambayo yakutia motisha, ikifikia mwezi wa pili Februari, tayari wewe kabla hata ile Valentine, wewe tayari umeisha nguvu.
Naam. Aha.
Sasa lazima upange malengo yanayokutia motisha. Alafu jambo lingine Mwanaisha, lazima pia upange malengo kabambe, malengo bora.
Naam. Naam.
Na katika upangilizi wa malengo bora, mimi husema lazima uangalie sehemu tano zinazomwathiri mwanadamu kiujumla.
Naam.
Kwanza ni katika hali yako ya kiroho. Watu wengi hupanga malengo lakini wakasahau kwamba waliumbwa na Mwenyezi Mungu, wakashindwa kumweka Mungu mbele na hawana imani na hawajui ya kwamba wewe hujui kwamba una malengo mengi makubwa makubwa, lakini labda utakufa mwezi wa 4, mwezi wa 5, watu washakula wali wamekusahau.
Aha. Hawana imani. Naam.
Sasa ni vizuri sana kumweka Mungu mbele, uhusiano wako na Mungu vipi?
Naam.
Alafu katika hali yako ya fikira, mawazo yako ni gani?
Fikira, mawazo.
Je, ni mawazo duni ama unaona wewe unaweza timiza?
Naam.
Na
Zoni, bingwa wa mbio za mita 3000 Hellen Obiri na Leonard Oloitiptip ndio mabingwa wa mwaka huu wa mbio za nyika katika idara ya majeshi. Wawili hao ni kati ya wanariadha wengine zaidi ya 20 watakaowakilisha idara ya wanajeshi kwenye mbio za kitaifa za nyika mwezi ujao hapa jijini Nairobi.
Mashindano ya mbio za nyika za kilomita 8 upande wa wanawake zilifungua ukurasa wa mashindano ya majeshi, huku wanariadha wazoefu kama Gladys Cherono, Nancy Jebet Lagat na Sharon Cherop miongoni mwa wengine wakishiriki. Hellen Obiri hata hivyo alionekana kuwa na nguvu za ziada, kwani aliandikisha ushindi wa mbio hizo kwa urahisi mbele ya Jemima Chelagat na Sela Jepleting.
Bado nikipata hiyo nafasi Nitakimbia national cross country, niende Uganda, ina build up mwili na kwa shape mzuri.
Mbio za kilomita 12 upande wa wanaume pia zilivutia wanariadha wa safu ya kimataifa akiwemo ubingwa wa dunia wa mbio za nyika makala ya mwaka 2010 Joseph Ebuya ambaye alionyesha nia ya kutoa ushindi baada ya mzunguko wa kwanza. Upinzani ulionekana kuwa kati ya Peter Matelong, Ebuya, Vincent Kiprop, Kiprono Menjo na Leonard Oloitiptip ambaye hatimaye alitoa ushindi. Wanariadha wengi wana matumaini ya kupata nafasi ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya nyika ya Africa jijini Kampala.
When we go train together with our coaches in Ngong, I know we'll make a good team and we shall prove them that we have a good team.
Zaidi ya wanariadha 24 wamechaguliwa siku ya leo kuwakilisha idara ya majeshi kwenye mbio za nyika za kitaifa hapa jijini Nairobi mwezi ujao. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo wikendi. Ningependa mniradhi taarifa hii ile ya ODM na wanaowania nyadhifa mbalimbali kujitokeza zaidi utaipata kwa ukamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3 kamili na mwenzangu Yvonne Okwara. Lakini kutoka kwangu Isha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Usikose kujiunga nami tena hapo kesho mwendo wa saa 12:30 tuko nao Tesi Ugani na vile vile burudani na taarifa tele mwendo wa saa 1 hadi saa 1:30. Na kutakia usiku mwema na wikendi ya kukata na shoka. Kwaheri.